Apewe sifa. Tuna kila sababu ya kwenda kumshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo ameendelea kuwa msaada katika maisha yetu. Jina lake litukuzwe. Ndugu, nipenda kukutia moyo tu kwamba katika mazingira yanayotuzunguka changamoto ziko kila sehemu, kukata tamaa, huzuni, matatizo, misiba, magonjwa, ajali, kila sehemu ulimwenguni vitu vimejaa, na hatupaswi kuyaogopa hayo, ila inapaswa tuendelee kumtafuta Yesu. Pale unapopata huzuni, mtupie Yesu huzuni wako. Hivyo sasa nipende kukaribisha tena katika mwongozo wetu wa kujifunza Biblia. Leo ikiwa ni Oktoba 7, unakaribishwa sana. Basi tuombe. Baba yetu, rafiki yetu, jina lako litukuzwe sana. Asante kwa nafasi nyingine ya pekee tena aliyotupatia sisi watoto wako kuja miguuni pako. Jina lako tukufu lihimidiwe. Sema nasi, ongea nasi, nena nasi kila muda, kila saa tunakutafuta wewe pekee. Naomba ukatuhifadhi na pendo lako, ni katika Yesu Kristo, amina. Leo ikiwa ni Oktoba 4, somo letu na kichwa kinachosema utii mpya. Utii mpya. Katika Yoshua ile sura ya pili fungu la 12. Yoshua sura ya pili fungu la 12, neno la Bwana linasema, basi sasa nawasihi, niapieni kwa Bwana, kwa kuwa nimewatendea hisani, ya kwamba ninyi nanyi mtanitendea hisani nyumba ya baba yangu. Tena nipeni alama ya uaminifu. Nipeni alama ya uaminifu. Watu wenye roho wa Mungu ndani yao ni lazima wataomba alama ya uaminifu katika maisha yao. Wataomba alama ya uaminifu katika biashara zao. Wataomba alama ya uaminifu katika ajira zao. Wataomba alama ya uaminifu katika ndoa zao. Unaweza ukajiuliza, je, niombe alama ipi ya uaminifu katika ndoa yangu? Ni kwamba ruhusu Kristo ndiye awe mtawala na mumiliki wa ndoa yako. Ruhusu Kristo ndiwe awe bosi wa ajira yako. Ruhusu Kristo ndiye awe mwajiri wako. Ndicho kitu ambacho Rahabu alitambua. Anawaambia watumishi wa Mungu, kwa sababu mumefika kwangu, hamwezi mkaondoka bila kunipatia alama yoyote ya uaminifu. Sikiza, kuna fumbo la imani ambayo sio lijua ni kwamba kuna muda wazee wa kanisa wanatutembelea katika familia zetu, katika biashara yetu. Sikiliza, usikubali aondoke bila kuacha alama yoyote ya Mungu wa mbinguni. Mchungaji wako anapokutembelea, usikubali aondoke bila kuacha alama ya uaminifu. Ni alama ipi atakayoiacha? Kutamka mibaraka. Tena ikiwezekana toa sadaka kabisa kwa ajili ya kusindikiza kile ambacho amekisema. Sikiliza, Rahabu anaanza kutenda hisani kwa watu wa Mungu. Ndipo baada ya kuwa ametenda hisani kwa watu wa Mungu, ndipo sasa anaomba, je, nimetoa sadaka kwa ajili ya Mungu, ninaomba pia huyo Mungu wenu anitendee kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Nikutie moyo ndugu yangu, nikutie moyo rafiki yangu, ebu tamani kufanya jambo kwa ajili ya Kristo. Anaanza kusema maafikiano ya Rahabu yako wazi kabisa, uzima kwa uzima na wema kwa wema. Neno rehema lina maana yenye kina ambayo ni vigumu kuelezea kwa neno moja katika lugha zingine. Kimsingi linarejelea utiifu wa kiagano, lakini pia linachukua wazo la uaminifu, rehema na ukarimu na wema. Maneno ya Rahabu pia ni ukumbusho wa Kumbukumbu la Torati ile 17 fungu la 12, ambapo Yawe mwenyewe aliapa kudumisha rehema yake kwa Israeli, na itakuwa kwa sababu mwazisikiliza hukumu hizi na kuzishika na kuzitenda, basi Bwana Mungu wako atakutimizia agano na rehema aliyowapia baba zako.
Jambo la kuvutia zaidi sura hii ni Kumbukumbu la Torati sura ya 7. Inazungumzia katazo lililowekwa dhidi ya Wakanani. Sasa hapa tunaye Rahabu, Mkanani ambaye yuko chini ya katazo, lakini licha ya hivyo anadai kulingana na imani yake inayochipua ahadi walizopewa Waisraeli. Matokeo yake mama huyu anaokolewa. Rahabu alitambua kanuni na alitambua nguvu ya kuweza kuokolewa. Ndio maana unaona angalii tamaduni zao, ila anaangalia kile ambacho Yesu anaweza kukifanya katika maisha. Kuna muda unaweza kukaa katika jamii fulani, unaweza kukaa mazingira na utamaduni fulani, na yumkini kuna muda unapoamua kumwamini Yesu, wanakuambia sisi hatuna mcha Mungu, ukifanya hivi hautafanikiwa. Sikiliza, Rahabu alikuwa miongoni mwa watu ambao walikuwa wanafanya vitu vya ovyo, alikuwa ni malaya, alikuwa anajiuza, lakini wokovu ulipofika hakuangalia faida aliyokuwa akiipata, ila alitamani kuokolewa yeye na familia yake. Hata na wewe tamani kuokolewa. Taswira ya kwanza ambayo haizuiliki kuja mwanzoni inayohusiana na mjadala wa wale wapelelezi na Rahabu ni Pasaka katika kipindi cha Kutoka. Pale ili Waisraeli walindwe, iliwapaswa wakae ndani ya nyumba zao na kuweka alama kwenye miimo ya nyumba zao na lita zake kwa damu ya mwanakondoo aliyetolewa kafara. Na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwamo, nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote litakaloharibu nitakapoingia nchi ya Misri. Katika Kumbukumbu, katika Kutoka sura 12 fungu la 13 utapata ya maneno. Kwa utii watu walitakiwa kutoa ushahidi wa imani yao. Hivyo wote wanaotumainia kuokolewa kwa njia ya sifa stahilifu za damu ya Yesu wanapaswa kutambua kuwa wao wenyewe wana jambo la kufanya ili kujipatia wokovu wao. Wakati ambapo ni Kristo pekee awezaye kutukomboa kutoka kwenye adhabu ya uasi, ni lazima tugeuke kutoka dhambini na kuwa watii. Mwanadamu anaokolewa kwa imani, si kwa matendo. Hata hivyo, lazima imani yake ioneshwe kwa matendo yake. Bwana Yesu apewe sifa. Sikiliza, jambo la kwanza lazima ukumbuke, kuna sehemu ya kufanya ili uokolewe. Mtu ambaye amejipanga kimkakati kuokolewa ni lazima atashiriki kikamilifu kufanya kazi ya Mungu. Ni lazima atashiriki kikamilifu kuambia wengine habari njema. Ni lazima atashiriki kikamilifu kuambia wengine marejeo ya Yesu mara ya pili. Lakini pia aweze akasota kidole mtu fulani kwamba ana dhambi, ila atamkabidhi kwa Kristo akimwombea na kumsihi ili kusudi aache dhambi. Lakini rafiki, tusisahau tunaokolewa kwa imani ya Yesu Kristo pekee, ni kweli, lakini hiyo haitupi kibali au nafasi ya kutenda dhambi. Yaani haki ya Yesu Kristo hairuhusu sisi tutende dhambi. Ni lazima tuachane na dhambi ili tuweze kuokolewa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa namna hiyo, damu ilikuwa ni ishara iliyookoa kutokana na malaika wa Mungu aliyekuwa akiangamiza, kama Mungu alivyookoa maisha ya Waisraeli wakati wa mapigo ya Misri. Waisraeli walikuwa wamuokoe Rahabu na familia yake wakati uangamivu ulipoijia Yeriko. Bwana Yesu apewe sifa. Sikiliza, kipindi Waisraeli wako Misri, waliambiwa, walipewa na maelekezo na Mungu mwenyewe jinsi ya kuweka damu ya mwanakondoo katika mima ya mlango yao, ili kusudi malaika atakapopita asije akaangamiza. Unaweza kujiuliza swali, Rahabu anaomba alama ya uaminifu. Ni kwa nini asingeambia jameni, mniombee tu inatosha?
Mseme tu neno moja niokoke inatosha. Alitambua alikuwa na roho ndani yake, alikuwa ni wa kiroho. Alitambua kwamba kuna vitu vingine vya Kristo, ili kusudi nipate kuokolewa ni lazima nitimize agizo moja katika maisha. Na ndio maana unaona Rahabu anapopewa maelekezo anayafanya kikamilifu. Unayenisikiliza na kunifuatilia, ili kusudi tuokolewe ni lazima tuambie wengine habari njema. Ni lazima tuonyeshe upendo, tuache ubinafsi. Rahabu anaomba wokovu kwa ajili ya familia yake, haombi wokovu kwa ajili yake. Itashangaza na kuhuzunisha kumwona Mkristo ambaye anamsubiria Yesu mara ya pili ajihusishe kwenye utume. Ni lazima utii wetu tuonyeshe katika kufanya kazi ya Bwana, tuonyeshe katika utume, ndipo tunaweza tukaokolewa. Lakini sambamba na kufanya utume, ni lazima tuachane na dhambi, tumtafute Yesu, tutafute uso wa Yesu, tung'ang'anie kwa ajili ya wokovu wa maisha yetu. Tuombe. Baba yetu, rafiki yetu, jina lako litukuzwe. Unatupenda sana. Masaa haya, wakati huu na muda huu, umeamua kusema nasi, jina lako tukufu lihimidiwe. Ninakusihi nikikuomba, endelea kunong'oneza nasi siku baada ya siku, hatua baada ya hatua, saa baada ya saa. Tunakuhitaji pekee. Roho Mtakatifu endelee kusema nasi